Crazy Rocket now available on PMBet.
Nipo na Deus Kaseke miongoni mwa wachezaji wa Pamba Jiji na leo ndio ambaye amebeba hatima ya Pamba Jiji kuondoka na alama tatu hapo mchezo wao dhidi ya Azam FC. Deus Kaseke, hongera sana kwa mchezo mzuri, hongera sana kwa kurudisha tabasamu kwa wana TP Lindanda. Unajisikiaje?
Kwanza najisikia furaha kwa sababu tunahitaji kuendelea kupambana ili tuiweke timu katika mazingira mazuri. Kwa hiyo pointi tatu hizi zinatusogeza, hatuko pazuri sana pia, lakini zinatusogeza mahala. Kwa sababu ukishinda mechi tatu mfululizo, nne mfululizo, unasogea sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutushikia tuwe wazima. Naamini tukipata pointi zingine tatu mechi inayofuata na tatu zinazofuata, naamini tutakuwa vizuri zaidi. Yes.
Ni mchezaji senior sana ndani ya ligi yetu. Pengine labda uliusoma mchezo vizuri kwa uzoefu wako wa ligi, umeingia dakika za jioni sana lakini umeweza kuonesha utofauti wako na ubora wako. Tuambie kipi ambacho ulikisoma kwa udhaifu wa Azam FC?
Kwanza nikiwa kama mchezaji, nikiwa sehemu ya benchi, kitu cha kwanza lazima uangalie wapinzani wanachezaje. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu na waangalia wanavyocheza, na mimi nikijua nikipata nafasi ya kuingia itabidi nikawe tofauti na mwenzangu labda aliyetoka, au niongeze kitu kwenye timu ili tuwe salama zaidi. Kwa hiyo unajua nimecheza mpira muda mrefu na najua sehemu gani niingie, sehemu gani nitoke nikiwa uwanjani. Kwa hiyo niliona ile ndio njia sahihi ya kufanya vile, na ndio maana tumepata kufunga goli.
Watu wanasema dhahabu hata ikae muda gani haiwezi kupoteza ubora wake. Hili ni kweli linadhihirishwa kwako Deus Kaseke?
Hilo nahisi natakiwa niendelee kupambana zaidi ili niwe vizuri zaidi. Na pia nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mzima wa afya, nilicho nacho nitakitoa kwenye timu kwa ujumla.
Ulijiunga na Pamba Jiji mwishoni mwa raundi ya kwanza msimu huu. Ulikuwa pengine haupo vile fiti kama ambavyo watu wengi wanamjua Deus Kaseke. Wategemee sasa umerejea.
Kwanza sio rahisi mchezaji kukaa miezi sita nyumbani afu ukarudi na nguvu ile watu ambao wanaijua, kwa sababu ulikuwa haufanyi mazoezi kila siku, labda kupumzika upumziki vizuri kila siku, labda kula hauli vizuri kila siku. Unaweza ukawa unakula vizuri, unakula unashiba, unafanya nini, lakini unakosa mazoezi, unakosa zile taratibu za mchezaji ambazo anatakiwa afuate akiwa kambini. Kwa hiyo hilo nilitegemea kwamba siwezi kurudi moja kwa moja nikiwa vizuri. Naamini nitaendelea kupambana. Lengo letu sisi kama timu, tunataka timu hii ibaki sehemu salama zaidi, kwa sababu sio njia nzuri kwenda sehemu afu timu ikashuka daraja.
Sawa, tumalize na ile. Kuna nyota wengi ambao wanajifunza kupitia na yale mazuri ambayo unaendelea kuyafanya, ulishayafanya. Kwako wewe kutumia nafasi yako, mchezaji gani ambaye unahisi unamkubali, anapita pale ambapo wewe ulipita unasema
No. Mimi wachezaji wote nawakubali. Yaani unajua mpira kila siku wanakuja wachezaji generation tofauti tofauti, na hawezi kuja kucheza kama wewe tena. Na hata kama watacheza kama wewe wanaweza kukuzidi au wakawa chini yako. Kwa hiyo wachezaji wote mimi nawakubali wanaofanya vizuri zaidi. Ndio.
Wanakupa hamasa lakini
Wananipa changamoto kwa sababu si unaona vijana wanapambana, wanacheza vizuri, wananipa changamoto.
umekusanya maokoto leo ndugu yangu.
Labda nikupe buku hii hapa.
Ananipa maokoto.